Bismillahi rahmani rahim. Babu thalitha ashara, mlango wa 13. Ashirku yaqudu ashabahu ila nnar, shirki inawapeleka watu wake katika moto, au shirki inawapeleka wafanyaji wake katika moto. Wa an Abdillahi bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdallah mtoto wa Mas'udi radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, mwenye kufariki hali ya kuwa anaomba kinyume na Mwenyezi Mungu mweza au mshirika, dakhala nara, ataingia motoni. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Wali Muslim, na katika mapokezi ya Muslim, an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, man laqiya Allah, mwenye kukutana na Mwenyezi Mungu, la yushriku bihi shay'an, hali ya kuwa hamshirikishi na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman laqiyahu yushriku bihi, na yote atakayekutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa anamshirikisha, dakhala nara, ataingia motoni. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Yad'u, adduau huna, dua hapa, huwa annidau wassual, ni kuita na kuomba. Yuqalu, husemwa, daahu, amemuomba, idha nadahu, pindi atakapomuita, wasaalahu, na akamuomba, wastaghatha bihi, na akamsaidia au akamuokoa. La yushriku bihi, la yattakhidhu ma'ahu sharikan, hamfanyi pamoja naye mshirika, fil uluhiyya, katika uungu, wala fi rububiyya, wala katika ulezi. Anasir maudhu, vipengele vya mada. Ittikhadhu al-andadu min ashirk, kujifanyia washirika ni miongoni mwa shirki. Wa maana ittikhadhi al-andad, na maana ya kujifanyia washirika, ishraku ghairi llah, kumshirikisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu, maa Allah, pamoja na Mwenyezi Mungu, fil ibada, katika ibada. Wal andadu, na washirika, jamu nidda, ni wingi wa mshirika. Wa huwa shabihu, naye ni yule anayefanana naye, wanadhir, na mweza. Ai ittakhadha shabihan, maana yake amejifanyia anayefanana naye, wanadhiran, na mweza. Yad'uhu ma'a Allah, anamuomba pamoja na Mwenyezi Mungu, wayastaghithu bihi, na anamuokoa au na anaomba msaada kwake wa kuokolewa. Wayusawihi billahi, na anamfanya kuwa yupo sawasawa na Mwenyezi Mungu, fil mahabba wat-ta'dhim, katika mapenzi na kutukuza au na utukufu. Wa hadha huwa shirku al-akbar, na hii ni shirki kubwa, alladhi la yaghfiruhu Allah, ambayo hasamehi Mwenyezi Mungu. Wa huwa min asbabi dukhuli nar, nayo ni miongoni mwa sababu za kuingia motoni. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan, mwenye kufariki hali ya kuwa anaomba kinyume na Mwenyezi Mungu mshirika, dakhala nara, ataingia motoni. Hadha huwa naw'u al-awwal, hii ni aina ya kwanza, min ittikhadhi al-andad, ya kujifanyia washirika au kujifanyia weza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma nau'u thani, ama aina ya pili, ma kana min ashirki al-asghar, ni ile ambayo ni katika shirki ndogo. Kaqauli rajul, kama vile maneno ya mtu au kusema mtu, ma shaa Allahu wa shi'ita, akitaka Mwenyezi Mungu na wewe. Walaula Allah wa anta, na lau kama asingekuwa Mwenyezi Mungu na wewe. Walhalfu bighairi llah, na kuwapa kinyume na Mwenyezi Mungu au kumuapa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini inapendeza kusema masha Allahu thumma anta, akitaka Mwenyezi Mungu kisha wewe, au laula Allah thumma anta, lau asingekuwa Mwenyezi Mungu kisha wewe. Unaweka thumma badala ya wa, kwa sababu ni tofauti ukisema alikuja Muhammadi na Musa, maana yake hawa watu walikuja wote kwa pamoja. Lakini ukisema alikuja Muhammadi kisha Musa, maana yake hawa watu alitangulia kwanza Muhammad kisha akaja Musa baadaye. Lakini pia utakapokuwa umeapa au unaapa, basi muape Mwenyezi Mungu peke yake, usimshirikishe na viumbe vyake. Kama kwa mfano wengi wetu ambavyo husema Mungu na Mtume, hiyo ni miongoni mwa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu wariyau fil amali, na kujionyesha katika matendo. Wa hadha la yujibu alkhuludi fi nnar, na hii haimuwajibishi mfanyaji wake kukaa milele motoni. Wa in dakhalaha, na hata kama ataingia motoni. Liqa'u Allahu fil akhirah, kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya mwisho. Hinama yub'athu al-khalqa yawma al-qiyama, wakati watakapofufuliwa viumbe siku ya Kiyama. Yu'riduna lihisabi waljaza, watahudhurishwa kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa. Wayantahuna ila fariqaini, na wataishia katika makundi mawili. Fariqun ahlul janna, kundi ni la watu wa peponi. Wahum ahlu tauhidi wal istiqama, nao ni wale watu wa tauhidi na msimamo. Wa fariqun ahlun nar, na kundi la watu wa motoni. Wahumul mushrikuna, nao ni wale washirikina. Walmunafiquna, na wanafiki. Walkuffar, na makafiri. Khulasatul babi, ufupisho wa mlango. Ashirku yakunu bisarfi haqqin min huquqi llah, shirki inakuwa kwa kuhamisha au kubadilisha haki miongoni mwa haki za Mwenyezi Mungu, ila ghairihi, kumpelekea mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu au kumfanyia mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, minadduau, miongoni mwa dua, wanadhiri, na nadhiri, wal istighatha, na kuomba kuokolewa, wa ghairiha, na nyinginezo miongoni mwa ibada kama hizo, akafanyiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Washirku nauani, na shirki inagawanyika sehemu mbili. Awalan, kwanza, shirku akbar, shirki kubwa. Yukhriju min alislam, inamtoa mtu katika Uislamu. Wayakunu sababan fi hirmani sahibihi min aljanna, na inakuwa ni sababu ya kuharamishiwa mtu wake au mfanyaji wa hiyo shirki kuingia peponi, wadukhulihi nari, na kuingia kwake motoni. Thanian, pili, wa shirki asghar, na shirki ndogo, la yukhriju min alislami, haimtoi mtu katika Uislamu, walakinahu khatir, lakini shirki hiyo ni hatari, liannahu, kwa sababu hiyo shirki, yasuqu sahibuhu, Idha lam yatatahhar minhu, inampeleka mtu wake au mfanyaji wake pindi atakapokuwa hajajitoharisha kutokana na hiyo shirki au hajajisafisha kutokana na hiyo shirki, ila shirki al-akbar, kwenda katika shirki kubwa. Khuturatu shirki ala alhayati alinsaniya, hatari ya shirki katika maisha ya kibinadamu. Haithu tasbahu alhayatu dhalalan wa fasadan, kwa namna ambavyo yanakuwa maisha ni upotevu na uharibifu. Wa bisababihi yaskhatu rrahman, na kwa sababu hiyo basi anachukia Mwenyezi Mungu. Wayahbitu a'malu ahlahu, na anaporomosha matendo ya watu wake. Wayaharimuhum min aljanna, na anawaharamishia wasiingie peponi. Wayaj'alu ma'awahumun nar, na anawafanya makazi yao ni motoni. Amma tauhid fafihi rushd, ama tauhidi basi ndani yake kuna uongofu, fi dunia, katika dunia, walfalahi fil akhir, na kufaulu siku ya mwisho. Annahu yanbaghi lilmuslim, hakika ilivyo inatakiwa kwa Muislam, ayahdhara minashirki, atahadhari kutokana na shirki, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, wa ahlihi, na watu wake, wa ayatajannaba asbabahu, na aweze kujiepusha na sababu zake zinazopelekea mtu kuingia katika hiyo shirki, wa ayad'u Allah, na aweze kumuomba Mwenyezi Mungu, ayahamihi minhu, amkinge kutokana na hiyo shirki. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.